Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United. Nimekuja hapa leo, nataka tuongee kwa kifupi kuhusu dirisha hili ambalo lilikuwa linaendelea la usajili na dirisha hili ambalo limefungwa hivi karibuni. Nitatoa maoni yangu kuhusu jambo hilo. Kwa ufupi naweza kusema kwamba nina muda mrefu sana na miaka mingi sana toka nianze kushabikia klabu hii, sijawahi kushuhudia dirisha bora la usajili kama dirisha hili ambalo limefungwa hivi karibuni. Siwezi kusema kwamba lilikuwa dirisha kabisa kama ni 10 ya 10, 100 ya 100, hapana. Mapungufu kidogo yapo, lakini ukilinganisha na miaka iliyopita ninaweza kusema kwamba dirisha hili lilikuwa dirisha bora sana. INEOS imefanya kazi kubwa sana ambayo si kawaida kuona klabu ya United ikifanya. Nitakupa sababu nne ambazo mimi nafikiri zinaweza kutuonesha wazi kwamba dirisha hili limekuwa dirisha bora. Sababu ya kwanza ni muda ambao tumetumia kwenye usajili. Miaka iliyopita tumekuwa tukitumia muda mrefu sana kwenye kusajili. Yaani unakuta dirisha inafunguliwa mpaka inafungwa, tumeokota okota huko na huko. Tumehusishwa na rundo hivi la wachezaji, lakini tumepata mmoja, wawili, watatu, wengine kwa mkopo, tumeungaunga hivyo hivyo. Lakini this time ukiachana na Manuel Ugarte ambaye tulikamilisha mwishoni mwishoni hapa, wengine wote tulikamilisha mapema wakati bado kuna nafasi, na hii inasaidia kuweza kuwaingiza kwenye timu mapema. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni watu ambao wamesajiliwa, yani aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Klabu imesajili wachezaji muhimu katika nafasi muhimu uwanjani. Kwa mfano, baada ya kuondoka Anthony Martial, tulibaki na Rasmus Højlund pekee kama mshambuliaji pekee tuliyekuwa naye. Hatungeweza kumtegemea peke yake. Si kwamba ni mchezaji mbaya, hapana, lakini hauwezi kumtegemea mchezaji mmoja katika nafasi ile. Lazima uwe na wachezaji zaidi ya mmoja ili wanaposaidia, na akiumia, ikitokea kiwango kimeshuka, pia matumizi kulingana na aina ya mechi na mwalimu anavyotaka, lazima uwe na profile tofauti za wachezaji. Na ndio maana akaja Joshua Zirkzee katika eneo hilo. Jambo lingine utagundua kwamba Casemiro kiwango chake kinashuka kila siku kadiri siku zinavyoenda, sio yule ambaye tulimsajili. Kwa hiyo tulihitaji mtu wa kumsukuma sukuma kidogo, tulihitaji mtu wa baadaye kuja kutusaidia, mtu wa kuja kukaa kwenye kiungo na Kobbie Mainoo ambaye anakuja vizuri ili aweze kucheza vizuri katika nafasi ile ya kiungo. Na nafikiri Manuel Ugarte ni usajili ambao utakuja kuwa usajili bora bora sana. Naamini kabisa Manuel Ugarte atakuja kuwa mtu muhimu sana katika sehemu ile ya kiungo. Na jambo lingine utagundua kwamba baada ya kuondoka Varane tulihitaji mabeki wa ku replace, lakini pia utagundua kwamba msimu uliopita tulisumbuliwa sana majeraha makubwa sana kwenye nafasi ya mabeki. Kwa hiyo amekuja Leny Yoro, amekuja Matthijs de Ligt, wote mabeki wa kati, manake wanakuja ku replace Varane, lakini pia ikitokea kuna sehemu ya injury na nini wanaweza kusaidia. Ndio maana pia Harry Maguire, Victor Lindelof na Jonny Evans wamebaki. Kuna watu wanasema kwamba hapana bwana, Evans, Maguire, Lindelof wangeondoka bwana, sasa tuwataki na nini. Ni sawa, ni maoni yako na ni maoni mazuri. Lakini itakapofika wakati ambapo watu wanaumia, viwango vinashuka, utagundua kwamba kuwa na wachezaji wengi katika nafasi moja, angalau zaidi ya mmoja wawili, inasaidia pindi ambapo utawahitaji. Kwa nafikiri kwa sasa hivi ilikuwa ni muhimu kwamba tuongeze watu, lakini pia waliobaki angalau waliopo tusiwaondoe kwa wakati, kwa sababu huenda tukawahitaji tukiwa na majeruhi au tukiwa na shida yoyote. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumepata mabeki wawili wakati, lakini pia Lindelof wamebaki na ameongezeka pia Evans. Hii inatusaidia kwamba kocha anakuwa na nafasi kubwa ya uchaguzi, lakini pia matumizi tofauti tofauti kulingana na aina ya mechi, lakini pia ikiwa kutakuwa na majeruhi bado wanaweza kutusaidia. Lakini pia ikiwa una wachezaji katika nafasi moja zaidi ya moja, watu wana tendency ya kujituma zaidi, kwa sababu anajua kwamba nikizingua kidogo mechi hii basi mwingine anakuja kucheza. Kwa hiyo hiyo inaongeza pia kujituma kuliko mtu akiwa anajua kwamba mimi niko peke yangu, ninategemeka mwenyewe. Anajua kama hata nikiboronga mechi hii, mechi ijayo nitacheza. Kwa hiyo kunakuwa kuna commitment kubwa sana kwa wachezaji. Usajili wa Mazraoui napenda kuongelea peke yake kwa sababu ni usajili wa tofauti kidogo. Alipouza Wan-Bissaka mimi binafsi niliumia, na ni mchezaji ambaye nampenda, kila mtu anajua kwamba one against one ni the best left back ever. Lakini tukasajili Mazraoui ambaye anaweza kufanya kazi kama hiyo Wan-Bissaka, sio kama Wan-Bissaka, lakini angalau anajua kudefense kuliko hata Dalot. Lakini pia Mazraoui anafanya kazi nzuri timu inapoenda mbele kwenye kushambulia. Kwa nafikiri Mazraoui ni usajili bora ambao tumefanya, ambao wanaweza kutusaidia. Lakini jambo lingine zuri kuhusu Mazraoui ni kwamba ni mtu ambaye anaweza kutumika upande wa kushoto na upande wa kulia, na kocha akacheza vizuri sana. Kwa hiyo anatupa options nyingi za kumtumia. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nitaongelea katika usajili huu ambao ni jambo bora ni bei ambayo tumetumia kwenye kusajili. Tumefanya usajili huu wachezaji wote hao karibu zaidi ya 7 hivi kwa chini ya pauni milioni 215. Naweza kusema ni nyingi, ndio ni nyingi, lakini kwa soko la sasa kwa kweli hizo sio pesa nyingi sana, kwa sababu bado kuna watu ambao tumewauza na tumewatoa wengine ambao wametuzalishia karibu paundi milioni 103 hivi. Kwa unakuta tumetumia karibu kama paundi milioni 115 hivi kwenye usajili, ambao hiyo ni biashara nzuri. Bado watu kama Martial, Varane, Sancho ambao walikuwa wanalipa mishahara mikubwa sana wameondolewa karibu, na hivyo kufanya vital balance na pia matumizi kuyapunguza ili angalau kuweza kukamilisha usajili huu. Lakini kumbuka pia kwamba klabu ipo katika mfumo mgumu na haiko vizuri kifedha, na ndio maana unakuta wachezaji wengine tunashindwa kuwapata kwa wakati, na ilikuwa inachukua muda na negotiations zimechukua muda mrefu sana, lakini INEOS wamefanya kazi bora sana kwenye kunegotiate na kupata wachezaji wazuri kwa gharama nzuri. Jambo la nne ambalo ningependa kuongelea umri wa wale ambao tumewasajili. Ukiachana na Mazraoui ambaye ana miaka 26, ambaye pia kwa beki sio miaka mingi, ni sawa tu, lakini wengine wote wako chini ya miaka 25. Maana ni kwamba tumesajili wachezaji ambao tutawatumia kwa muda mrefu, sio zimamoto, sio msimu mmoja au miwili, hapana. Wengine ndo wanaanza career yao kama kina Leny Yoro. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado wana njia ya mafanikio, na hawa ni wale ambao tunawahitaji, maana yake wanaweza kutusaidia kwa muda mrefu na pia watajituma zaidi kwa sababu tunahitaji watu wa namna hiyo. Lakini pia ukiangalia aina ya wale ambao tumewaleta this time, klabu ilikuwa ikizungumza kwanza na wachezaji, kwanza inakubaliana personal terms na wachezaji, ndipo inaenda kunegotiate na klabu. Kwa nini muhimu? Kwa sababu tunataka tupate wachezaji ambao walikuwa tayari kujiunga na klabu ya United. Maanake hawa ni walikuja kwa sababu wanapenda kuja klabuni, na tunaamini kwamba kwa mtazamo huo wanaweza kuwa watu wa kujituma, wanaweza kutoa commitment kubwa zaidi na hivyo kutusaidia. Kwa hiyo umri pia ni jambo zuri sana ambalo ninaweza kusema kwamba this time tumefanya vizuri kuliko miaka mingine ambayo tulikuwa tukisajili wachezaji wakiwa na umri mrefu, muda wa kustaafu na karibia au kiwango kimeshuka. This time tumefanya kwa njia tofauti, na hivyo sababu hizo nne kuonyesha wazi kwamba kwa kweli INEOS wamefanya kazi bora na usajili huu umeenda vizuri sana. Siwezi kusema kwamba umekuwa 100%, hapana, bado mapungufu yapo. Kwa mfano, nilitamani sana tusajili beki wa kushoto angalau waweze kusaidia Luke Shaw anapokuwa injury na Malacia, lakini hatujafanya hivyo. Lakini kwa ujumla wengine wote tumesajili, tumefanya vizuri sana na wachezaji muhimu watatusaidia. Kwa nafikiri INEOS this time wameonyesha dhahiri shairi kwamba wako tayari kwa mabadiliko na wangependa kuendesha klabu kwa njia nzuri sana. Wewe una maoni gani kuhusu usajili? Unaonaje usajili huu umeenda vizuri au ulitamani wafanye vizuri zaidi au kuna sehemu wamekosea? Karibu kwa maoni yako. Hii ni community, tunashare maoni yetu, tuandikie hapo chini tuweze kuyapata maoni yako, na hadi tutakapokutana wakati mwingine, tutakutana hapa hapa United TZ.